Mjambo kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, ikiwa ni television yako ambayo inaendelea kufanya vizuri hapa mjini Uvira, na moja kwa moja ni kukaribishe kuweza kujiunga nasi katika hali ya kuzungumzia vifo vingi ambavyo vinaendelea kuripotiwa hapa mjini Uvira.
Tukianza na habari za hapa mjini Uvira, hiyo jana majira ya saa 3 ya asubuhi vijana wenye kumiliki silaha waliweza kumshika akiwa ni mratibu ama sekretari wa Feki Uvira na kuweza kumpeleka nafasi isiyojulikana. Mpaka sasa nafasi alipopelekwa tunaendelea kufuatilia ili tujue kinachoendelea, lakini habari zingine zaanza kuonyesha kuwa kuna tishio ya kumtishia meya wa mji kifo na mambo mengine kadhalika. Kwa hiyo mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, endelea kujiunga nasi baada ya kupata taarifa hizi za watu kuuliwa. Nikujuze kuwa hapo jioni tutakujuza kabisa kile ambacho kinaendelea kuhusu wale waliopelekwa porini na watu wenye kumiliki silaha. Mimi nakukaribisha kuendelea kujiunga nasi, karibu.
Mjini Uvira tutakujuza kuwa huko Runingu kuna kijana ambaye amepoteza maisha kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana, ikiwa shirika za kiraia za laumu kitendo hicho. Na hapa Uvira maeneo ya Rugenge, Baba Nestori naye pia ameweza kupigwa risasi na watu wasiojulikana, na hiyo imemfanya moja kwa moja walioendesha kitendo hicho waondoke nafasi isiyojulikana. Huko Kalundu watu wenye kumiliki silaha pia waliweza kumfyatulia risasi mama mmoja ambaye mwenye kukadiriwa kuwa na miaka 55, naye pia mama huyo ameweza kupoteza maisha. Nini hasa chanzo na sababu ya vitendo hivyo vya vifo ambavyo vinaendelea kupatikana hapa mjini Uvira? Karibu kuweza kujiunga nasi mwanzo hadi mwisho. Tukio jipya sasa. Tukio jipya sasa ni hili ambalo limetokea huko bondeni mwa mto Ruzizi, kupitia msemaji wa shirika la kiraia ambaye amethibitisha kuwa tarehe 13 Agosti mwaka 2025 majira ya saa 4 usiku katika kijiji cha Mikamba, kata ya Runingu, sheperi ya Bafuliru, katika eneo la Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Taarifa hii imethibitishwa na uratibu wa kiraia wa kitaifa ama shirika jipya la kiraia Nouvelle Société Civile Congolaise kupitia mratibu Bwana Mafikiri Mashimango ambaye thibitisha kuwa watu wenye kumiliki silaha waliweza kumvamia akina mama ajulikanaye kwa jina la Mwabi na Mkiri na kumpiga risasi na kupoteza maisha hapo hapo. Baada ya kitendo hicho waliweza kuondoka nafasi isiyojulikana. Shirika jipya la kiraia lalaumu mauaji hayo na kuomba serikali kuingilia kati, pia kuongeza ulinzi madhubuti ili wanaoendesha vitendo hivyo wakamatwe, pia wahukumiwe kulingana na sheria. Pia tukujuze kuwa shirika la Sosiko RDC la taja mauaji ya mama mmoja mwenye umri wa miaka 55, mauaji ambayo yaliyofanyika tarehe 13 Agosti mwaka 2025 majira ya saa 2:30 usiku nyumbani kwake huko kwenye kata la Kalundu katika jimbo la huko kata la Kalundu maeneo ya kwenye quartier kata la Kalundu maeneo ya Kamongola. Kulingana na taarifa hizo zaeleza kuwa akina mama huyo alikuwa nyumbani kwake na kuvamiwa na watu wenye kumiliki silaha na hapo hapo kumfyatulia risasi, na baada tu ya kutekeleza kitendo hicho waliondoka nafasi isiyojulikana. Shirika la Sosiko RDC kupitia Bwana Bwija Kelvin lilikwenda kulaumu kitendo hicho na kuomba serikali kuingilia kati ili kukomesha mauaji yanayoongezeka hapa mjini Uvira. Tukio lingine ambalo lililofanyika tariki 11 Agosti mwaka 2015 ni hili lake Bwana Nestori ambaye alikuwa ni mlinzi kwenye shule moja hapo Kavimvira kwenye kata la Kavimvira maeneo tu ya Rugenge Aveni Maendeleo. Bwana Nestori naye pia alikuwa katika kazi zake za ulinzi na kufyatuliwa risasi moja kwa moja kufariki hapo hapo, azipitisha hivyo Bwana Isa Karsiale akiwa ni kiongozi wa shirika la vijana mjini Uvira. Uongezeko wa vifo yaendelea kuongezeka hapa mjini Uvira.
Pia wataja kuwa mauaji hiyo inakuwa ni mauaji ya kulenga pia ya kuvizia, ambapo watu wenye kumiliki silaha wanakuwa wanajipenyeza na wanafanya mauaji baada ya kutekeleza mauaji hayo na kuondoka nafasi isiyojulikana. Je, mnafikiri kwamba licha kuwa tuko katika hali ya vita, unapokuta watu wanakuwa wanalengwa kwa kupigwa risasi, unakuta zaidi watu ambao wanakufa ni watu ambao wanaonekana kuwa ni watu wenye kuwa na umri wa juu sana. Unakuta ni zaidi ya wababa, zaidi ya wamama ambao wamekuwa wameanza kuzeeka, ndio hao ambao wanakuwa wakilengwa kwa mauaji. Na unakuta watu wanakufa nini kama vile yani mizozo ya maparseli ama mizozo ya nyumba, mizozo ya kuonesha kuwa unakuta wanamshakia washakiwa wengi wanashakiwa kuwa huenda ni wachawi, unakuta wanapigwa risasi. Na hili ni jambo ambalo kabisa linapelekea kufanya Uvira ianze kurudi nyuma, licha kuwa Uvira ilikuwa ni vile ama ni vile ambayo ilionekana kuwa ni vile ya resistance ambayo ilikinga na kuweza kuzuia M23 isiweze kuingia, lakini kutokana tu na uongezeko wa mauaji kila leo inaanza kuleta sura mbaya kwa Uvira, kwa sababu tunapokucha kila leo milio ya risasi inalia. Tugusie kwanza, kuna lile tukio ambalo limetukia leo usiku wa kuamkia hii leo siku ya ine. Kuna milio ya risasi ambayo imesikika majira ya saa 2 mpaka saa 3. Ukiangalia ilikuwa ni kwenye kata la Mulongwe. Ukiangalia milio hiyo ya risasi ama ukitekeleza milio hiyo ya risasi utakuta milio ya risasi inalia bila hata kujua inalia kwa nini. Unakuta watu wanakimbia, vijana ambao walikuwa wanaangalia mechi ya Tottenham na Paris Saint-Germain wengi walikimbia. Kuna wale ambao wamelala katika familia zao nje ambao hawakupata muda wa kufika kwa sababu ya kuhofia maisha yao. Lakini unakuta milio ya risasi inaendelea kuongezeka kila leo. Kadri milio ya risasi inavyoongezeka, kadri mauaji inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunaomba serikali kuingilia kati ili kufanya uchunguzi, kufanya identification ya maarmi kungambo ya wazalendo, kungambo ya FARDC, ili kugundua hawa ambao wanaendelea kuendesha vitendo hivi, ili kugundua wale ambao wanaendelea kuongeza mauaji mjini Uvira, ili kwamba wakamatiwe na wahukumiwe na sheria, na sheria ifanye mkondo wake, sheria ifanye kazi yake, itekeleze majukumu ya raia, kwa sababu ukiangalia Uvira katika ulimwengu mzima ina sifa nzuri. Tusije tukaribisha sifa kwa jambo ya watu wawili wenye kutakia maslahi yao, wenye kujitakia maslahi yao binafsi. Asante sana mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV ambaye ulikwenda kutusikiliza na kwenda kusikiliza mazungumzo yetu ama matangazo yetu kupitia mauaji ambayo yanaendelea kuongezeka hapa mjini Uvira. Tulikugusia kuhusu mauaji ya kijana mmoja ambaye aliuawa pale maeneo ya Runingu Mikamba, pia bwana Nestori ambaye alipigwa risasi na watu wasiojulikana hapa Uvira maeneo ya Rugenge, na mama mmoja huko maeneo ya Kamongola ambaye ameuawa na watu wasiojulikana. Na kutakia usikilivu mwema wa matangazo yetu kupitia channel yetu ya La Voix d'Uvira TV. Mimi ni mtangazaji wako Janvier Emmanuel Kaluya, na kutakia asubuhi njema pia mchana mwema wa baraka kwako, nikikuomba kuweza kujiunga nasi kupitia channel yetu, kujiabone, kusubscribe, pia kucomment na kushare na kupartager kwa wale wenzetu ambao wako nje, ili nao pia wao wa kwanza kabisa kupata habari zetu kupitia televisheni La Voix, kupitia televisheni yetu La Voix d'Uvira TV. Nakutakia kila laheri, nakutakia kila laheri.